J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Sawa, umewagusia watani zenu, tumalizie hapo hapo. Wana mechi Misri kule dhidi ya Al Masry na tayari wamesafiri bwana Simba Sports Club. Lakini kikubwa watu walikuwa wanahoji kuhusu Aishi Manula, kwa nini kaachwa na mchezo wa ulikuwa mchezo wa FA, alikuwa kwenye benchi ya Aishi Manula, lakini baada ya squad kutoka kusafiri hayupo. Wewe unaongeleaje?
Manula mkataba na Simba unakwenda mwishoni na wao washajua anakwenda wapi, ndio maana sasa hivi hawezi kusafiri na Manula, na ndio maana unaona sasa hivi Manula hawezi kumchezesha.
Za ndani sana.
Hii nakwambia utakuja kuona. Mimi sikwambii klabu gani anakwenda. Hilo washajua Manula kuna sehemu anakwenda. Na ndio maana unaona sasa hivi Manula hata kumchezesha FA hawamchezeshi.
Anapokwenda kwa mahasimu wao nini
Hakuna. Manula akapata timu
ndani ya nchi
ndani ya nchi hii, Manula atacheza na ataenda kwa kipa bora vile vile. Manula anajua
ataweza kukompiti au kushindana na makipa walikuwepo kwenye hiyo sehemu.
atashindana nao, haina shida. Na kuna kipa mmoja hapo ataondoka mkubwa ndani ya nchi hii Tanzania, ligi ya Tanzania. Kuna kipa mkubwa anaondoka, kuna timu kubwa Afrika anaenda kucheza.
Manula kuja kuchukua nafasi.
Manula anaweza akachukua katika makipa anaoletwa, Manula anaweza akacheza vizuri akachukua nafasi. Kuna shida kwenye ile timu. Ile timu ikishafikia kuna mchezaji anataka kuondoka, hapangwi. Wao kwa akili yao wanamuua kiwango. Kumbe umuui kiwango, yeye anafanya mazoezi. Ataenda kucheza mechi moja, mbili, tatu, nne, atarudi. Pili, kuna kitu nataka nikwambie. Katika safari walioondoka Simba, timu zote zinaondoka Tanzania nchi, hakuna yote aibu kama Simba. Ndege wamepewa bure.
Kwani nyie Yanga Afrika mjawahi kupewa bure na Solo ndege?
Nisikilize sasa nimalize. Simba ndege wamepewa bure, wasafiri wao na mashabiki wao. Matokeo yake cha kustaabisha, mashabiki wamechangishwa 500,000 500,000. Na kuna mashabiki wale nguli wamebaki ndani ya ardhi ya Tanzania.
Nani kabaki mtaja?
GB 64, Kisugu, wapo wengi, yule mtoto wa kujichola chola wa Gongo la Mboto, Egi Simba, Mziwanda Simba, wote wapo Dar es Salaam. Sasa kaondoka shabiki gani? Kaondoka shabiki gani kwenda kuishangilia Simba kama sio amekwenda matajiri? Ndio maana nikakwambia Simba na Yanga ina tofauti. Yanga inapocheza shirikisho nusu fainali wameondoka hapa na mashabiki. Fainali Yanga wameondoka na mashabiki kwenda nao Algeria.
Mara mwisho mlienda South Africa ile dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Sio tumeenda South Africa zidi ya Mamelodi, sawa. Tumekwenda Kongo mechi ya juzi tu na Mazembe kwenye hatua makundi. Mazembe mpaka wameingia kuwapiga mashabiki wa Yanga Afrika. Haukumbuki Babu Ali? Wao hawawezi kufanya vitu hivyo kwa sababu viongozi wa Simba walafi. Sio kwa tusi.
Tusi viongozi wa Simba.
Simba imeondoka bila mashabiki na ndege wamepewa bure. Shabiki wa Simba akaambiwa akitaka kusafiri atoe 500,000, kama Kisugu 500,000 anaenda kuipata wapi? GB 64 500,000 anaenda kupata wapi? Sio kwa dharau.
Na rafiki zako.
Sisi vipato vyetu tunajulikana, tunavijua wenyewe. Ukiweka 500,000 unamkomoa yule shabiki mwenyewe anaopenda Simba Sports asiende. Pale wamefeli. Simba anaenda kushangilia. Hakuna tajiri anaenda kushangilia. Kila tajiri anaenda kukaa kwenye benchi anatulia. Shabiki kazi yake anaenda kuhamasisha timu yake icheze.
Mchezo wao unauonaje lakini?
Mchezo mimi naona Simba anachukua lungu 5. Bila shaka yoyote, safi kabisa. Yaani mechi naiona Simba anaenda kuchukua lungu 5 safi kabisa.
Unaongea kisoka au kiushabiki? Maana Nasoro shanambiaga wewe Simba icheze na jiwe utashangilia jiwe.
Sasa Babu Ali kama unaona masiala mechi itachezwa. Utakuja mimi kuniambia.
Lakini kuna watu wanazungumza kwamba Mwarabu atakuwa underdog, Simba kwenye renki kuna nafasi nzuri, lakini pia hii ndio nafasi ya Simba kwenda hatua nusu finali katika msimu. Wanaiona Simba mbali zaidi itafika.
Timu za Misri hata ione inataka kushuka daraja. Ukikutana nayo sio masiala. Labda nikusimulie na niwaambie wa Tanzania, timu ya Misri hata ukiona inataka kushuka daraja, ukikutana naye balaa si dogo.
Kuna msimu ambao tunakumbuka Simba ilishawahi kuna nini? Ilishawahi kumfunga Zamalek pale kwao.
Ile bahati mbaya kunguru kamnya binadamu. Wewe unaongea kunguru kumnya binadamu ndugu yangu. Tupo hapa Babu Ali, utakuja kuniambia. Zamalek si upo huko? Ampige huyu atoke, amake akimpiga huyu akipita tu anaenda kukutana naye. Amtoe. Hapa yenyewe anavuka.
Kwa Simba watakwambia anachukua nje ndani.
Oh, tupo hapa utakuja kuniambia mimi.
Tena kutazama mechi.
Lazima niwepo. Lazima niwepo. Mimi Mwarabu. Nakosaje? Na kati mimi Mwarabu Babu Ali.
Kipi unakiona Nassoro kinaikwamisha Simba kwenda hatua ya robo finali mara kadhaa? Maana misimu kadhaa imekuwa ikiishia hatua ya robo finali.
Hii ndio kawaida yao, akiwa wakamishi kitu chochote. Simba wao kazi yao, yani Simba wana jina lao. Yaani watu wa Mbeya wanakwambia mwaka robo. Si ushaelewa? Yaani Simba wao kazi yao mwaka robo. Yaani Simba wao jitihada zao wafike robo. Wakishafika robo wao ndio mafanikio yao. Kwa hiyo hapa kuna mafanikio washafika.
Wanasema kama Yanga Afrika ilifika hatua ya finali huko shirikisho, wanashindwaje Simba kufika
Kama watafika finali njoo uvunje kadi yangu, mimi sishangilii tena mpira.
finali na wanachukua?
Asubutu, hatushangilii tena mpira sisi. Wewe kufika finali mchezo ndugu yangu wewe. Uwe na timu, uwe na watu.
Kuna tofauti gani ya Simba ambayo sasa unaona ina watu na Yanga Afrika kipindi kile, kuna tofauti?
Wewe. Yanga hatari babu. Juma Shabani soda Pemba ndombolo ya solo. Huku Joyce Lomalisa. Kati Jobu Ibrahim Bacca. Khalid Aucho juu. Sawa. Ukimtoa Khalid Aucho juu 8 Mudasiri haya. Sawa. 7 Max Pia Nzengeli. Moloko. Sawa. 7 Moloko. 9 anasimama mwenyewe Fiston Kalala Mayele. Sawa. 10 Azizi. Fesali hayupo bwana. Fesali kakimbia, sisi tupo watu wa makundi. Huko usizungumzia hayupo huko.
Stephane Aziz Ki.
Stephane Aziz Ki anachukua 10. Sawa. 11 huku anakwenda Tuisila, huku anakwenda Moloko. Si ushaelewa? Sio balaa hilo, balaa dogo, sio dogo hilo. Hilo balaa si dogo.
Nje kuna kina Yannick Bangala.
Yaani Kibangala ndo anacheza anani, yani Kibangala baadaye anakuja kucheza andoka Mudasiri haya anaingia yani Kibangala.
Nakumbuka ile finali kama Aucho hakuwepo hivi alicheza ya Bangala.
Finali Khalid Aucho anaumwa. Sawa. Finali 6 alichukua mwenyewe ni Kibangala. Namba 8 ndo akasimama. Akasimama Mudasiri haya. Goli la mapema kabisa dakika ya 3. Juma Shabani soda Pemba ndombolo ya solo doli alijarudi. Sisi tumekosa kombe kwa kanuni, sio tumefungwa.
Sasa Simba huku kuna Shabalala, kuna Kapombe, katikati pale pana Shemalon Fondo. Lakini pia pana Shemalon Fondo afu kuna beki wao yule mwingine wakati yule Hussein Kazi. Alafu pale kuna mchezaji mwingine pale kuna Kagoma, pana Awa, yuko pia Fabrice Luamba Ngoma. Kosi cha Simba kuna kutajia Nassoro. Kuna Mpanzu, umeona hapo eh? Alafu hapo bado hapo mbele pana Ateba pale.
Hamna kikosi. Ujue uzuri wa Simba mwaka huu inavyonifurahisha mimi sehemu moja. Uzuri wa Simba mwaka huu. Simba mwaka huu ukiwashambulia sana kusudi watulize mashambulizi yako wanajifunga. Si ushaelewa? Kwa hiyo mimi naona kabisa Simba na Al Misri, Simba anaenda kujifunga. Kwa sababu Simba bila kujiweka hasikii raha. Raha ya Simba mpaka ajiweke mwenyewe ndipo anaposikia raha. Kwa hiyo sisi hatuna shaka. Sisi tunajua Simba akishambulia sana lazima ajiweke mwenyewe. Sisi hatuna shaka.
Neno la mwisho unawaambiaje sasa ambao wanakutazama Nassoro?
Na waomba tarehe 2 waliokuwa mbali na Tabora wakae kwenye TV waangalie Yanga Afrika. Ujanja kulipa kadi sio kukaa na kadi. Ukikaa na kadi bila malipo sawa na mzigo.
Sisi tukushukuru sana Nassoro na tukutakie Idi njema. Kama unaondoka basi Idi Fitri kesho inakukutia ukiwa njiani.
Mimi nishafungua leo.
Leo ndo Idi yako.
Mimi idi yangu leo, kesho mimi nafunga 6. Mimi idi yangu leo, kesho mimi nafunga 6.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon.
Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.